Jina langu ni Dr. Delilah Charles Kimambo, ni mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwanza napenda kutoa shukrani za dhati kwa bodi ya Hospitali ya Taifa Muhimbili, management na wafanyakazi wote kwa salamu za pongezi na ukaribisho. Kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini kushika wadhifa huu wa kuongoza Hospitali ya Taifa Muhimbili, jukumu ambalo ni kubwa na ninalipokea kwa moyo wa ukunjufu na kuahidi kuwatumikia Watanzania katika sekta hii muhimu ya afya. Nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana Profesa Mohamed Janabi na pia nimtakie kazi njema na mafanikio makubwa katika majukumu yake mapya. Pongezi za dhati nazipelekeza kwa bodi ya wadhamini wa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kushauri kwa weledi mkubwa management ya Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa mipango mbalimbali ya maendeleo kwa lengo la kuboresha huduma za afya. Zaidi ya yote nawapongeza sana wafanyakazi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa sababu wamefanya kazi kwa weledi na kwa bidii na ndio chanzo na chachu ya matokeo ya maendeleo yote tunayoyaona. Pamoja na kuhakikisha kwamba tutakuwa na upatikanaji mzuri wa vifaa tiba, dawa na wataalamu wabobezi, ni muhimu kutoa huduma zetu kwa weledi na kufuata miongozo ya kimatibabu, kwa kitaalamu tunaita Standard Treatment Guideline, maadili ya kitaaluma na uwepo wa wataalamu wenye elimu iliyojitosheleza kwa magonjwa husika. Ni wasihi wafanyakazi wenzangu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili kuendeleza mahusiano mazuri kati yetu na wagonjwa na mtoa huduma. Tafadhali jitambulishe, mjulishe mgonjwa jina lako unapokutana naye kwa mara ya kwanza, inampa uelewa wa nani anayemhudumia. Maboresho katika maslahi ya wafanyakazi ni sehemu muhimu sana ya kuongeza morali ya watoa huduma wa afya. Nitaendeleza pale alipoishia Profesa Mohamed Janabi na niwahakikishie hakuna kitakachobadilika zaidi, tutafanya iwe bora zaidi. Naingia katika nafasi hii si kwamba nina majibu yote, bali nina dhamira ya kusikiliza kutoka kwenu, timu zote zilizo mstari wa mbele kutoa huduma mbalimbali kwa wagonjwa na familia zao na kwa matarajio ya taifa letu juu ya huduma bora za afya. Kama mkurugenzi mtendaji, nina nia ya kuimarisha utamaduni mpya uliojengwa juu ya uadilifu, utendaji na ubora wa huduma. Ijulikane kuwa hatutavumilia uzembe, ufisadi wala kutokujali. Vile vile tutatambua na kuwazawadia waliozidi matarajio katika kutoa huduma na kuwahudumia wagonjwa wetu kwa weledi. Muhimbili sio hospitali tu, ni mfumo. Tunapaswa kusonga mbele kama mwili mmoja, kuweka msingi wa mabadiliko ya muda mfupi na muda mrefu kwa ushiriki wetu wote kikamilifu na kuendelea kutunza na kurejesha imani ya umma katika kutumia hospitali yetu ya Taifa Muhimbili. Tuifanye Muhimbili isiwe bora tu Tanzania, bali iwe kitovu cha ubora wa hospitali za umma barani Afrika. Mwisho ni waombe wafanyakazi wote wa Hospitali ya Taifa Muhimbili tushirikiane ili kuendeleza huduma bora za matibabu, lakini pia kuitoa Muhimbili hapa ilipo na kuipeleka mbele zaidi, kuhakikisha inaendelea kutoa huduma za kibingwa kama hospitali ya taifa katika nyanja zote za uchunguzi wa magonjwa, matibabu na tafiti. Nafahamu safari haitakuwa rahisi, lakini ninatamani na ninaamini katika nguvu ya watu wanaojitolea. Ninaamini katika hii timu na ninaamini katika dhamira yetu na hospitali yetu ya Taifa Muhimbili ikafika mbali zaidi. Asanteni sana na Mungu awabariki wote. Kazi iendelee.